Sekela. Vipi mama?
Siwezi, nimechoka, yani siwezi.
Anaanzaje kuchoka kwa mfano?
Nimeamua kuondoka yani. Nimesema siwezi, siwezi jamani.
Likizo imeisha mama. Sasa uwezi nini? Kwanza jua kali hili mtoto wa kike. Unaondoka hata mamako akusindikize. Unaanzaje? Haya sasa mapya hata kwenye siji bado kutoka. Umeona eh?
Nimesema siwezi.
Likizo imeisha mama.
Naondoka.
Sasa mbona chocha njia panda? Imepenya hiyo.
Okay, nipishe. Mimi niko hapa hapa, nisaidie.
Hapana.
Mnibuze, mimi niko hapa hapa.
Hapana, sio tatizo.
Kwani kuna tatizo gani? Mimi si nipo tu.
Nipishe, taratibu zetu za kikazi hazituruhusu.
Sawa, sawa, lakini mimi ni mke wangu sasa.
Hapana. Najua bwana Sultani, nipishe, niachie.
Kupita.
Haya shoga yangu za siku.
Nzuri tu, vipi hali?
Salamu nzuri, nimesafiri nimerudi. Ndio nikasema nije kusalimie. Kwanza rafiki yangu na shida ya vifaranga wewe. Vifaranga unavyo?
Vifaranga hapa hamna, lakini kuku wenyewe ndio kwanza wanalalia.
Wanalalia.
Ila wakitoa vifaranga wakikua kidogo nitakupa.
Haya, usinikose, napenda kufuga kuku mimi.
Mimi sitakukosa rafiki yangu.
Hasi kingine mama Sekela, mtaani nasikia wewe wasema kweli kweli. Kwa sababu kwa mimi shoga yako, nimeona nije nikwambie. Kwa sababu huyajui unakaa ufahamu kwamba watu wanasema nini. Kuna yule kaka yako Sultani.
Ndio.
Sikajifungua hivi karibuni. Sasa kajifungua mtoto siku, watu wanasema ni wewe. Sasa kama shoga yangu unayafanya mambo hayo, naomba yaache mtu mzima mwenzangu.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta hicho.
Mimi nimeletwa na mambo mawili. Vifaranga vya kuku na hilo, kwa sababu wewe shoga yangu kusema mtaani sio vizuri.
Ndio kilichokuleta.
Subiri, hicho ndio kilichokuleta na kuuliza.
Kichwa cha kuku na hicho kingine ndicho kilichoniita.
Na kuuliza ndio kilichokuleta. Subiri kwanza. Mlango uliojia na ndio utakaotokea huo huo.
Sawa, jamii tutakutenga tusema wewe. Na leo pia tukusema mambo haya.
Na munitenge tu, hata mkinitenga, hata mimi nikifa mkikataa kunizika basi. Kunizika nyie halmashauri itanizika. Ah, mambo gani hayo?
Shida ni kwamba na mtazama mke wangu wanasikitisha. Kichwa na vitu vingi vya masiara. Mimi nilikuwa nashangaa sasa kwamba tunaomba tuongelee swala la mkeo. Hapo ndio nilikuwa nimeshangaa. Sasa hivi kwa ajili ya shilingi 10,000. Nataka unione. Hebu kisha halafu zote zile
Dokta, sikuelewi unamaanisha nini? Yaani ina maana mke wangu amerogwa au
Ina maana sijasema hivyo kabisa. Hapana, sidhani.
Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu dokta, ina maana kuna uchawi hapa.
Hapana, sijasema hivyo. Amesoma na kwa dokta professional wanawake.
Ulikuwa wapi? Unafanya nini? Na nani? Nani alikupa ruhusa? Nani alikupa ruhusa?
Ni kweli sikukuaga lakini ilinilazimu niende kutokana na matatizo tunayoyapata.
Sikudhani. Sikudhani kwamba hauna akili kama jina lako. Yaani wengine wanaoa wake, mimi nimeoa makarapwasa. Yes, wewe makarapwasa. Hivi ina Kwambia sitaki. Sitaki. Kila siku watu wanakuwa wanasoma sawa. Ongea tu mapema niache. Marafiki zangu ninasoma nao. Mimi sipate mtoto. Mimi sipate mtoto. Na mbona kuna wewe? Nacheza mechi uwanjani faida hakuna, faida gani? Toka! Pumbavu mkubwa wewe. Pumbavu unusu, pumbavu kasorobo, shenzi wewe. Shwaini. Wewe uondoke. Nakwambia uondoke. Uondoke. Sikudhani uondoke. Unalilia lilia ni kama kwenu kuna ziki huko huko mnakula madagaa kila siku, mkibadilisha kiusungu na kulishanisha vizuri hapa. Kuzaa uzai, una faida gani wewe? Una faida gani wewe? Utakula miguu ya kuku mpaka mwisho, shwaini wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Nyoo. Mwana kunywa nyoka wewe. Wewe. Shwaini wewe. Watakunifanyia kama alivyofanyiwa Kipande. Mimi nataka ujinga huo.
Vipi mwanangu? Kakupiga? Eh?
Mama.
Niambie basi kafanyaje mumeo? Eh?
Mimi nimeachwa.
Umeachwa? Tumbe.
Ndio.
Ah.
Najua yale matatizo yangu.
Kashindwa kuvumilia hayo matatizo jamani, Sultani. Ah.
Ninafanyaje mama?
Haya siye mwanangu, tutasaidiwa na nani sasa hivi? Eh?
Nyie.
Ah.
Nyie mama.
Inshallah inshallah Mwenyezi Mungu atakupa.
Wa
السلام عليكم.
alaikum salam.
السلام عليكم يا رب.
Wa alaikum salam.
وقد حاد بودي فادي هذه يا مشكل
Anasema karibu
بالعالمين خائن كإن خائن
Anasema mama mwanao ana matatizo sana. Ana matatizo. Anasema kwa huyu mwanao ana chuki za
إنه الإخوة
Ah. Mwanangu atapona.
آي وعطيه الأم وعطي الأم وعطي الإخوة.
Mama anasema kwamba kati ya hao watatu mmoja hapo ni yake.
Ni wa kwake. Haya, niambie dada yangu wewe. Umeona mwanangu? Kupenda penda mawifi umeona? Ah. Haya, mganga atasemaje?
بعد إكر المثل، بعد إكر المثل إما أعمال إخرم الأم أما الأم فخير مشان
Anasema kwamba ikiwa yeye mali wenyewe basi anatangaza vita yeye pamoja na hao.
بالعالمين خائن الشر بالفغر لأمر اخبروا
Sasa tumefika hapa katika banda basi kila kitu kitakuwa sawa.
Atalifanya hana.
Kilele kifauhinza ukongolofa mwali. Pazidilunga keza mwazi ubaraka upata na ukulu. Walete, walete, walete hapa ni waone. Walete tuwaone wanavyofanya kazi zao. Mmewaona hawa?
Ndiyo tumeona mkuu.
Hawa watoto wadogo sana kwangu. Huyo anayefanya hivi kwangu mimi haingii hata punje ya mchele. Natangaza vita.
Sahihi kabisa.
Natangaza vita.
Sawa sawa. Yale makombola yako ya miaka za nyuma naomba yarudi kwa ajili yao. Sawa sawa kabisa.
Mama Sekera, Mama Sekera.
Naam mkuu.
Uko imara?
Niko imara mkuu.
Bonzo wa bonzo. Sungula uko imara?
Niko imara vizuri sana mkuu.
Haya chikui.
Chonemela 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 uchanya.
Chana we chikui. Haya we chikui. Haya we chikui. Chana we chikui. Chana we chikui. Haya we chikui. Haya we chikui. Chana we chikui. Chana we chikui.
Sultani. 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 Kwa hiyo naona una mawazo sana.
Kweli dada, sijazoea kabisa kuishi peke yangu.
Sawa, mimi najua unamuwaza yule Sultani. Lakini mimi nachokwambia mdogo wangu, Sultani hebu achana naye, usiwe na mawazo naye yule. Si unajua kama yule ni mchawi yule?
Kweli.
Ndio. Mimi najua hilo. Sasa wewe yule wewe achana naye. Mimi nitakuletea msichana mzuri ambaye namjua mimi na ninahakikisha utaitwa baba tu, utapata mtoto wangu.
Kweli dada?
Kweli kabisa.
Kweli nitashukuru sana dada. Nitashukuru sana. Maana nimechoka kabisa hali ya kuishi peke yangu.
Sawa, wewe usiwe na wasiwasi. Mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo bwana mdogo wangu. Kila saa una mawazo tu. Hata mimi naumia moyoni mwangu mdogo wangu. Hata mimi naona. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, wewe kaa, relax, jiachie mdogo wangu.
Kamwe katika uganga wangu nimehekwa kwa lengo la kusaidia watu. Mzee Kibe Kibembele amenikabidhi mikoba nisaidie watu. Sitoona watu wanaangamia nikachelewa wakati
Wewe kibembele useme kwa sababu ya mjadala mimi na wewe watu, lakini sikuja kunitisha. Asikuja kukutisha, achana nao.
Kwa nini niachane nao? Siwezi kuachana nao.
Achana nao. Achana nao.
Mzee Msisiri, kwanza naomba utoke. Toka kwenye bandari yangu kabla sijafanya nitakaloamua kulifanya. Toka.
Kama hutaki kuachana nayo, kitachokupata wewe kibembele kitachokupata.
Hayo ni maneno tu. Yako yamekwisha.
Utakivunja kilinge.
Yako yamekwisha, huwezi kunitoa na mateka wala giza kama
Ufupi wako haukujizuia, lakini nataka uwafikirie.
mwana wa makali. Usiku yako wakadamu wakadi mrodi fadihali waka. Jibu yako ya waka. Waka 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 waka. Paperwork. Paperwork. Hey, waka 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 waka. Paper. Hey, wana kiumbe. Aya. Iko mazana lakini kazi. Iko malizana na wewe lakini iko makupa madawa.
Nakwambia atamalizana na wewe, atakupa dawa.
Hey. Lakini mashalaiti yake lazima atumie akiwa mbele yangu
Anasema masharti yake dawa unatakiwa uitumie ukiwa na mamako.
Sahihi. Iko mashida. Iko maweza mabadilisha mambo yako mbele zangu au sio? Iko maneno. Simba mangulumo, simba, simba mangulumo.
Simba mangulumo, simba, simba mangulumo.
Ale simba mangulumo, simba, simba mangulumo.
Simba mangulumo, simba, simba mangulumo.
Ale kibembe mangulumo, simba, simba mangulumo.
Simba mangulumo.
Jeni leo.
Fungula.
Fungula mwana jeni leo.
Fungula.
Fungula mwana jeni leo.
Fungula.
Fungula. Msisi wa Msisiri, ziyamba baziyamba mwana lipotoka mwana wa pakaya. Genda gaira daira sepute mchondo. Kutiyanga tiyanga mpungu tegenda guli bakali.
Unajidanganya, unajidanganya mchana kweupe. Leo nitakumaliza.
Wewe ndio unaonitesea mwanangu wewe.
Toka zako wewe.
Mungu wangu, mwanangu anaumwa kila siku, unaitoa mimba mwanangu azai. Mama mbaya wewe, mtizame kwanza. Una taa haya.
Pambana na mimi. Pambana na mimi. Pambana na mimi. Ndio kibe mbele.